Kocha mkuu wa Simba Sport Club Zoran Maki amesema anaendelea vyema na mazoezi magumu ya maandalizi ya mwanzo wa msimu, huku basi akitarajia timu yake kucheza mechi 4 au 5 za kirafiki. Akizungumza kutoka Ismailia nchini Misri, kocha huyo mwenye uraia pacha wa Serbia na Ureno alisema mbali na kufanya mazoezi ya kuweka miili fiti, lakini anataka kuangalia viwango vya baadhi ya wachezaji, ingawa baadhi yao anafahamu habari na uwezo wao kidogo. Mazoezi ni mazuri, najua kidogo habari na uwezo wa baadhi ya wachezaji niliokuwa nao hapa, lakini nataka niangalie viwango vyao. Tukiwa hapa tutacheza mechi 4 au 5 za kirafiki, na hii ni kwa ajili ya kupima uwezo wetu ulivyo na kujipima kama bado tupandishe kiwango au kimefika pale tunapotaka, alisema kocha huyo. Kocha huyo amewapongeza viongozi wa Simba na klabu kwa ujumla kwa kumletea msaidizi ambaye ni Sbai Karim akija kuhudumu kama kocha msaidizi na viungo pia. Hii ni muhimu sana kwa nyakati hizi za mwanzo wa msimu kuwa naye. Nafikiria atajiunga na sisi baada ya kesho, yaani leo. Wameniambia kuna wachezaji watano watafika, lakini kuna wachezaji wapya watatangazwa. Ni vizuri wakija haraka kwa sababu ya kutengeneza mfumo, alisema. Wakati kocha huyo akizungumzia hayo, tayari kundi la pili la wachezaji watano lilikwisha kuwasili nchini Misri siku ya juzi, akiwemo striker mpya Moses Phiri ambaye alikwama kutokana na masuala ya visa. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema wachezaji waliotarajiwa kuwapokea jana, mbali na Phiri na Inoki, Peter Banda, Tadeo Lwanga na Nasoro Kapama. Tunawapokea wachezaji wetu watano waliokuja kuungana nasi kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu. Mchezaji Sadio Konate atajiunga nasi wiki ijayo akitokea kwao nchini Mali baada ya kukamilisha mipango ya visa, alisema Ahmedi. Kuhusu wachezaji wapya, meneja huyo alisema wiki ijayo watatangazwa wachezaji watatu wapya ambao klabu imewasajili kwa msimu ujao wa ligi. Wachezaji watatu wapya ambao ni usajili mpya watatangazwa wiki ijayo na watajiunga nasi wiki hiyo hiyo. Hii inaweza kuwa ni faraja kwa wanachama na mashabiki wa Simba ambao walikuwa na sintofahamu baada ya ukimya wa kutotangaza tena usajili baada ya ule wa Agustino Oka kutoka Ghana. Baadhi ya tetesi zikidai kuwa ndiyo imeshamaliza, huku zingine zikidai klabu hiyo imesitisha kusajili kutokana na mapendekezo ya kocha akitaka kwanza kuangalia wachezaji waliopo, jambo ambalo lilionekana kutokuwafurahisha wengi kwa madai huu si wakati tena wa kuangalia wachezaji ambao wameshuka viwango na kushindwa kuipa timu mataji. Basi na hiyo hapo ndio mwendelezo ama ndio ratiba inayoendelea kule nchini Misri. Mechi watakazozicheza takriban 4 ama 5 mpaka watakapotamatisha kurejea nchini kwa ajili ya kujiandaa na Simba Day itakayofanyika Agosti 8 mwaka huu wa 2022. Mimi nikasema sio vibaya kama nitakusogezea hizo mpaka wiki ijayo, utakuwa umeshakwisha kuwajua wachezaji wote wa timu hiyo ya Simba Sports Club, kwa kuwa siku ya Simba Day wanatakiwa watambulishwe pale katika tamasha hilo la Simba Day. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ule mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.